Msanii Alikiba amefanikiwa kumwongeza au kuweka kiungo kipya kwenye timu yake ya Team Kiba ambayo itakwenda kushindana na Team Samatta kwenye mechi itakayofanyika tarehe 9 mwezi wa 6 ili kuweza kuchangia vifaa vya shule na vya kusomea kwa watoto wasiojiweza au tuseme kwenye shule zenye mazingira magumu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Alikiba ameweza kumposti aliyekuwa mtoto wa aliyekuwa rais wa Tanzania Ridhiwani Kikwete. Ameweza kumposti na kushukuru sana kujiunga kwenye timu yake hiyo ambayo itakwenda kucheza mpira huo ili kuweza kukusanya kiwango kikubwa cha pesa kitakachotumika kwenye kuwasaidia watoto kwenye vifaa vya shule au vifaa vya kusomea, vifaa vya kielimu. Kwa hiyo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, nashukuru Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete kwa kujitolea tarehe 9 mwezi wa 6. Ameandika hivyo tarehe 9 mwezi wa 6 na kuwa upande wa Team Kiba. Akaandika nifuate hashtag Team Kiba. Kwa hiyo hili ni shindano ambalo litakwenda kufanyika kati ya watu ambao watakuwa Team Kiba na wale watakaokuwa Team Samatta. Mpaka sasa hivi Team Samatta hata mmoja hajajulikana, lakini kama unavyofahamu msanii Alikiba ni mtu ambaye alikuwa anajihusisha na masuala ya mpira, na hivi karibuni alionekana kuna picha akiwa amemtembelea mheshimiwa rais wa zamani wa awamu ya 4 Dr. Jakaya Mrisho Kikwete nyumbani kwake. Sasa inawezekana connection hiyo hapo ikawa imeleta urahisi kwa yeye kuweza kumpata mtoto wake ambaye ni Ridhiwani kuwepo kwenye timu yake hiyo. Hata hivyo pia kwenye ukurasa wake wa Instagram Ridhiwani naye ameandika kwa kumpongeza Alikiba na kushukuru kuwepo kwenye timu hiyo hapo, kuonyesha kwamba anasapoti harakati zote za kuweza kuwafanya watoto ambao hawana vifaa vya kusomea au shule ambazo hazina vifaa vya kusomea ziweze kupata vifaa hivyo kwa uharaka zaidi. Hivi karibuni Alikiba amekuwa akifanya matukio mbalimbali ya kujitolea, na kama unaweza kwa ulifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, wiki chache zilizopita alikuwa na moja kati ya mashehe na huyo shehe akaandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anashukuru kwa mchango ambao Alikiba ameutoa kwenye masuala ya kidini. Sasa hili swala linakuja jingine kwamba la kuchangia watoto kwenye mazingira wenye uhitaji wa vifaa vya kusomea inamweka kwenye nafasi nzuri sana ya kuweza kuichangia jamii au kuweza kurudisha shukrani kwenye jamii kama ambavyo wasanii wengi wanafanya, kama vile Diamond anavyokuwaga akitoa misaada mbalimbali kwa watu wanaohitaji, lakini pia wasanii mbalimbali wamekuwa wakifanya issue hiyo hapo. So ili kuweza kupata updates nyingi na zinazokuwa zinatoka kiuharaka, tafadhali naomba usubscribe account hii, lakini pia usisite kuweza kutoa comment yako, lakini pia kama unahitaji kuongea chochote niambie kwenye comment hapo. Pia mawasiliano yangu yapo kwenye about ya channel hii. Asante sana.